Majina naitwa Daudi Bosire. Mimi ni mkazi wa Nakuru West. Jambo la kwanza mimi nataka hii ujumbe iende Douglas Kanja. Douglas Kanja ni Inspector General of Police. Douglas Kanja, wewe simama imara kama mwanaume. Wacha kukua kama Masengeli. Wacha kusema kila kitu hujui, kila kitu natuambia uoni, kila kitu ati hujui serikali. Kwa kina kuna jamaa ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah. Sijui ulikuwa unakula machungwa mingi ndio kaitwa hiyo jina. Una adabu kabisa. Ati watu wa mitandao wachukuliwa hatua. Ni Junet Mohamed Wajaluo walikuwa nao huruma wakakuchagua. Na wewe ungefaa kuchaguliwa huko North Eastern. Wewe una adabu. Kila mara wakati unapweka pweka. Na hii serikali ya William Ruto ulikuwa unatusi William Ruto, tulikuwa tunakuona. Tie Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah, wewe unataka kukua kingpin ya Wakikuyu. Wewe hata utoshi hata mboga. Hata ukiwekwa hapa huwezi tosha hata dot. Hata ukiwekwa kwa dot ya biba huwezi hata onekana. Kimani Ichung'wah kwa na adabu, hawakuwa wanatekwa kama serikali ya William Ruto. Sasa ni wangapi mtateka? Kwani mnataka mumalize Kenya mzima ndio mfurahie? Wakenya wenzangu, tusikuwe wapumbavu. Mfunguke roho ya ndani kwa hii serikali yenye imetesa wananchi wa Kenya. Sasa unajua tumeongea kwa hasira usiku na mchana, lakini hamusikii. Tunaongea usiku na mchana, na Biblia inasema unaambia mtu ukweli na hiyo ukweli inakupea uhuru. Usipoambia mwenzako kama anafanya mabaya, usimwambie ukweli, lawama itakuwa juu yako na Mungu atakuhukumu kwa yale mwenzako anafanya. Sisi tumeshinda tukiambia serikali ukweli. Naliona viongozi wengine, mtu ukiongea kama unakosolewa, wakiongea ukweli, sasa hiyo ndio wakati unatafutwa, ndio unapewa pesa. Hiyo pesa yenu sitaki hata kidogo. Kama ni umasikini nikufe na umasikini. Hiyo pesa yenu sitaki. Kama ni umasikini nikufe na umasikini. Kama mlikuwa mnajua mnanisaidia, mungenisaidia mapema. Sio wakati mimi nawakosoa ndio mnanitafuta, ndio mnanitesa, ndio mnanifanyia mabaya, ndio mnipea pesa yenu. Sitaki hiyo pesa yenu.